Promover TV, a home of testimonies.
Nilianza kusikia kama vile yani mwili wote wangu unaisha, kama vile naishiwa nguvu. Nikaanza kusikia ulimi wangu ni mzito, nikasikia miguu imekuwa kama vile minene, yani napanda kwa juu. Nasikia miguu imeishiwa kabisa, sina nguvu ya kuweza kwamba nijitahidi kwamba niachame. Wananiambia hebu achama, hapana, nguvu sina. Wapendwa, unaachama wakati pumzi imo, lakini pumzi ikitoka huwezi kuachama. Na muda huo wananifanyia operation, ilikuwa ni saa 2 za jioni. Na nakumbuka kabisa niliona wananiwekea mashine ya kupumulia. Wakati ndio wameweka tu, kwa kweli sikuwa tena na ufahamu kwamba niko wapi. Ufahamu wangu ulichukuliwa. Nikaendelea kwenda kama vile naona niko nashuka kwenda chini. Ninashuka, ninashuka na kama vile naporomoka, naenda chini, naenda chini, naenda chini. Sema kumbuka, wakati nakaribia kwenda kujifungua, ulipaka piko. Nikakumbuka kweli niweza kupaka piko kwangu. Yale yalikuwa ni maumivu ya kwangu. Kumbe Mungu yeye alikuwa ananipanga ili aniandae kwa kifo changu. Lakini mimi kwa sababu ya moyo mgumu sikuweza kuelewa ni kitu gani Mungu ananiambia. Kwa sababu ile sauti ya kuniambia kwamba niache ilikuwa kubwa sana, lakini mimi nilitumia mawazo yangu. Basi nikawa nimeambia kwamba mama, huwezi kuingia. Wakati madaktari wanaona ufahamu wangu umerudi, nimefumbua macho, walimta ile mama msindikizaji aje adhibitishe kweli mama huyu amerudi, maana hata wenyewe wameshaona kwamba huyu mama tayari tena hatuko naye duniani. Mungu alinipendelea sana. Huwa najiwaza mpaka sasa hivi ningekuwa bado ile hali ninayokula nilipokuwa, sijui ningekuwaje. Lakini wapo watu ambao ni wabishi, hawezi kuelewa ninachokiongea. Mimi nilikuwa siwezi kupoteza muda wangu kuja mahali hapa kwamba niyaseme haya. Ni kwa sababu tu niliambiwa kwamba niwaambie ndugu zangu kwamba jehanamu ipo na mbingu ipo. Na ndio maana leo niko hapa ili niyashuhudie matendo makuu.
Haleluya, haleluya! Bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV popote pale ulipo, karibu sana. Leo tuko na ushuhuda mmoja mkubwa sana wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pengine umewahi kumuona, pengine umewahi kumsikia, pengine umewahi kusimuliwa ushuhuda wake, lakini leo Promover TV tuko naye. Ni mtumishi wa Mungu ambaye mimi binafsi nilimuona akiwa anaelezea kuhusiana na swala moja kubwa, safari yake alivyopata maono ya mbinguni na akawa amezuiwa vitu vingi sana kuingia mbinguni, akaambiwa hataingia kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo aliambiwa hataingia ni swala la piko. Piko kwa maana gani? Rangi ya nywele ile, hair dye ambayo amepaka kichwani, moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha akazuiwa kule katika safari yake kwenye maono hayo, na akaambiwa aende akashuhudie ushuhuda huo. Sasa mimi niliona ushuhuda huo na hatimaye leo pia tuko naye hapa kwenye nyumba ya ushuhuda, nyumba ambayo imejaa vyumba vingi, vyumba vikubwa kabisa. Tunawapatia nafasi watu kueleza kwa mapana kabisa katika darasa hili la ushuhuda. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kuwa naye hapa, tumerekodi ikiwa ni jijini Dar es Salaam mwezi wa 10 mwaka 2023, yani Oktoba 2023, ndipo ambapo tumefanikiwa kurekodi ushuhuda wa huyu mtumishi wa Mungu ambaye pamoja na yote hayo historia yake kubwa inaeleza jinsi ambavyo alifariki, alipoteza maisha wakati anajifungua, akafariki, na wakati anakufa pale ndio ambapo aliweza kupata haya maono, safari hizo kwenda na kurudi, na huko na mambo mengine ambayo aliyaona wakati amekufa, ndio ambayo tutakwenda kuyasikia kwa undani zaidi katika siku ya leo ya ushuhuda. Kwa hiyo karibu sana tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo kwenye picha na sauti ni Eric Audax. Usituache, kaa nasi twende pamoja mpaka mwisho, na ukumbuke kushare, yani kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, na utabarikiwa sana kwa kufanya hivyo. Twende wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Karibu sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Mgeni wangu ndo huyo hapa ambaye tuko naye katika siku ya leo na tutajifunza mengi zaidi. Tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa wema wako na baraka zako. Asante kwa kutuwezesha. Tazama leo tuko na ushuhuda mkubwa hapa. Tunaomba kile ambacho kitasemwa hapa kikawe kweli kwa ajili ya kuweza kuwabariki watu, kuwafundisha watu. Lengo sio kuburudika, lengo sio kutafuta jinsi ya kukosoa, bali lengo ni kujifunza, na tunaamini yule ambaye anasikiliza katika siku ya leo atakwenda kubarikiwa. Hata wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kukosoa na kutukana tu, basi wale wakawe daraja Baba kwa ajili ya wewe kuweza kuwafikia wale ambao umewakusudia. Ushuhuda huu tunaamini kabisa utawafikia wengi wengi ambao wamekusudiwa kuweza kuokolewa. Hata kama ni mtu mmoja ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuokolewa, basi ushuhuda huu ukamfae. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Basi karibu sana mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za uzima?
Ni nzuri.
Tunafurahi sana kwamba leo tuko nawe katika kipindi hiki cha ushuhuda.
Amina.
Ndiyo, hebu kwanza tuanze kwa kutambua majina yako, halafu tuende kwenye ushuhuda. Mimi nishamwambia msikilizaji na mtazamaji yale ambayo tutayasikia, na basi moja kwa moja tutakupatia nafasi ili tuweze kusikia hiki ambacho umeamua kututafuta kuweza kutufikishia sisi pamoja na wafuatiliaji wetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Jesca Pilosi, ni mama wa watoto 7 na mume mmoja. Amina.
Ndio, ndio. Wewe Jesca ni mwenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam ama?
Hapana, mimi ni mwenyeji wa Kigoma, nazaliwa mwambao wa Ziwa Tanganyika.
Oh, kutoka Kigoma. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam ni muda gani upo?
Ndiyo. Hapa Dar es Salaam wapo ndugu zangu. Mama yangu yuko hapa Dar, pale Mbagala rangi 3. Kwa hiyo tangia mwezi wa 7 niko huko kwa ajili ya utumishi.
Sawa sawa. Tangu mwezi wa 7 mwaka gani?
Mwaka huu na 23 ndio.
2023 uko hapa. Okay, sawa sawa. Haya, tumefurahi kwamba umetutafuta na unasema unatamani ushuhuda wako watu waweze kusikia. Tukupatie nafasi sasa uweze kueleza kwa undani kuhusu huu ushuhuda. Karibu, ilikuwaje?
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amenipa kibali kuwepo mahali hapa ili niyaseme yale ambayo Mungu aliweza kusema nami. Kwa yule atakayeyasikia yanaweza yakamsaidia, ila kwa wale wenye mizaha watayaona tu ni ya kawaida kama hayana maana yoyote. Ila kwa yule ambaye atasikia na yakamjenga, nilikuwa naomba tu ayafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi naweza nikaanzia nilipoanzia wakati Mungu ananiita, ilikuwa ni 2019. Ilikuwa ni usiku mmoja nimelala, nikasikia nguvu ya ajabu sio kwa ya kawaida. Nikahisi kama mwili wangu kama vile umelegea, nikasema labda ni kitu gani kinanitokea. Basi baadaye nisikia sauti inaniambia kwamba nimekuchagua katika ndugu zako unitumikie. Basi siku ile usiku ule nilishangaa sana ile sauti ilivyokuwa ni kubwa, ilivyokuwa inaniambia kwamba kuanzia sasa nimekuchagua katika ndugu zako utanitumikia. Basi nifikiri tu ile sauti ingeishia pale. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili kuamkia Jumatatu, masaa kama saa 10 za usiku. Hiyo siku ikaisha. Jumatatu tena kuamkia Jumanne, masaa kama yale yale tena ile sauti ikarudia kunisumbua. Kawa ni Jumanne, Jumanne tena kuamkia Jumatano tena ile sauti bado inaendelea kudai. Na ikawa inaniambia mambo mengi ambayo siwezi kueleza ni ya kwangu, ambayo alikuwa ananishuhudia kwamba yatakayotokea kwangu na nitakavyokuwa ninafanya. Basi hivyo fika Alhamisi ile sauti inaendelea kutoka. Niweza kumwendea mtumishi anayenichunga, nikamuelezea hizo habari. Hivyo muelezea habari, akaniambia hapo umepata jembe. Nikamwambia sasa kama mtu akikupa jembe na hauna shamba unaweza ukafanyaje? Yule mtumishi wa Mungu alitabasamu. Lakini alichonisaidia aliweza kuniwekea mikono akasema roho ya manabii huwatii manabii. Kweli tangia siku ameniwekea mikono mtumishi wa Mungu, sikuweza tena kusumbuliwa na ile sauti. Lakini Badala yake nilikuwa nikisikia nguvu ya kuomba sana. Inaniambia nenda kaombe, na nikiingia ndani naomba. Nikiomba ninaambiwa yanayotakiwa kufanya. Lakini mimi kwa kweli kwa muda ule sikuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu nilikuwa naogopa, nilikuwa nasema kwamba hivi nitaanzaje kusimama madhabahuni ili niyaseme haya anayoniambia. Nikawa naogopa kabisa kabisa. Nikasema hapana, hiki kitu mimi siwezi. Imenipeleka hivyo muda. Nikawa naambiwa nenda sehemu fulani ukaseme haya, lakini mimi nilikuwa sijawa tayari kusema kwamba nitumike. Kwa kweli hiyo hali ilinisumbua sana, kwa sababu nilifika kipindi kama vile sina amani kwa ajili ya hiyo hali ilikuwa inanitokea kwamba ninaambiwa kwamba niende sehemu fulani nikaseme ujumbe niliotumwa, lakini nilikuwa siendi. Basi ilifikia 2020 nikawa ni mama mjamzito. Siwezi kuelezea yote, lakini nataka niyaseme yale ambayo Mungu alionionyesha, alionitendea. Ilivyofika 2020 nilichukua ujauzito. Baada kwa nimechukua ujauzito, kama tunavyojua miezi ya kujifungua ni miezi 9. Katika ujauzito wakati nimeubeba, kwa kweli nilikutana na magumu mengi sana. Kwa mfano nilikuwa nikilala usiku, naota ndoto ambazo sio nzuri. Nakumbuka siku moja nimelala nikaota naona mtu anakuja kunipiga bunduki. Na huyo mtu alikuja kunitishia kama safari 3. Nakumbuka mara ya kwanza alikuja akataka kunishuti, nikainua mkono. Nikaona kama vile kwenye ule mkono wangu palikuwa na nguvu fulani iliyoweza kumzuia asiweze kunipiga. Mara ya pili tena akarudi. Mara ya tatu niliona mtu mfano kama mume wangu ananiombea pale nilipokuwa nimelala. Anaomba kwa nguvu zote. Yule mtu anayenishuti alikuja mara ya tatu akaniambia kwamba na huyo Mungu wako unayemuomba umuombe sana. Basi pale nijishtua, nikakuta mapigo ya moyo yanaenda kasi. Nimefumukwa na jasho. Nikaanza kumwambia mwenzangu, kwa kweli mimi sijui itakuwaje. Naona hali ni ngumu. Hali hii ni ngumu kweli. Basi niendelea hivyo hivyo kumuomba Mungu, nikaendelea kujitia moyo. Wakati na mwingine nikaota ndoto, naona kama vile natishiwa, yani kama vile madragoni yanakuja usiku nimelala, nikasikia kama woga fulani unakuja kunibana. Lakini baadaye niliambiwa kama sema kwa jina la Yesu. Nilivyotamka kwa jina la Yesu, ile nguvu ikawa imetoka. Basi niliendelea hivyo hivyo kuhangaika katika ujauzito huo. Ikawa nakumbuka ilikuwa ni siku moja, wakati ndio nakaribia sasa miezi 9 inakaribia kabisa kwenda kujifungua. Niliweza kuletewa mtoto kwamba nichukue mtoto. Wakati nataka kunyosha mikono yangu ili nipokee ile mtoto, niliona kama vile mtu anakuja kutoa ile mikono yangu, akaniambia kwamba usipokee huyu mtoto. Ukimpokea huyu mtoto utakuwa umebadilisha mtoto wako, maana wewe kumbuka bado mtoto wako yuko tumboni, kwa nini unataka kupokea mtoto? Basi yule mtu aliweza kutoa ile mikono nisimpokee yule mtoto. Yule aliyekuwa ameniletea mtoto alikuwa ni mwanaume. Baadaye yule baba alifanya vita sana na mimi, ananilazimisha nichukue yule mtoto, lakini nikakataa. Wakati ile vita inaendelea pale, nilisikia kama sauti inaniambia sema damu ya Yesu. Nikatamka kwa nguvu zangu zote kwamba damu ya Yesu. Wakati natamka hivyo, niona kama yule baba alipigwa kama vile shoti ya umeme, akawa ametoweka pale. Na mimi nikawa nimejishtua. Nikakuta kabisa mapigo tena ya moyo yako kasi, alafu nimefumukwa na jasho. Nikaanza kuogopa, nikasema sijui niwaambie ndugu zangu wanisaidie, wanipe msaada nitoke haya mazingira. Haya mazingira sio yenyewe, sio rafiki, sijui itakuwaje. Basi katika huo ujauzito niendelea kweli kuhangaika. Nakumbuka siku moja nikasikia sauti inaniambia kwamba weka mkono kwenye tumbo na huyo mtoto muite jina Yumwema, halafu takuwa kila ikifika ukiomba unaidai nafsi yake. Kweli nilifanya hivyo, yule mtoto nikamuita jina bado yuko tumboni. Nikaanza kumuita Yumwema toka kuzimu. Nikaanza kuidai nafsi ya yule mtoto. Kwa sababu mambo yalikuwa ni magumu sana sana, maana nilikuwa nikilala naona umauti kabisa huko juu yangu. Basi nakumbuka tena siku moja nimelala usiku kama saa 11 alfajiri. Niliweza kusikia kama vile mwili wangu wote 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 umejaa wimbo. Nilisikia niko naishtuka, niko naimba wimbo kama wimbo wa ukombozi. Nikasema wimbo ukawa unaniambia kwamba ukombozi wa mwanadamu ulipatikana wakati Yesu amezaliwa.
Niliimba ule wimbo na nikaambiwa chukua kalamu na daftari uandike. Nikawa nimeandika ule wimbo, nikaweka hapo kwenye karatasi. Majira ya kujifungua yalifika. Yalivyofika, siku hiyo nakumbuka asubuhi niliamka nikaenda kliniki. Nilivyoenda kliniki nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 30 2020. Nikaenda kule nikapimwa, nesi akaniuliza unasikia uchungu? Kwa kweli nilikuwa sisikii uchungu. Akaniambia kama unasikia uchungu unaweza ukawapigia simu ndugu zako wakuletea. Nikasema hapana, acha tu nirudi nyumbani, kama itatokea nitarudi. Akasema haya. Mimi nikawa nimerudi nyumbani. Nimefika majira kama ya saa 12 nianza kusikia kama dalili za uchungu. Kasikia kweli uchungu, nafikiri labda ni yale tu ya kawaida, kina mama wenyewe wanajua. Basi kadiri masaa ilivyokuwa yanaendelea ndivyo nilivyoendelea kusikia uchungu kama unakazana. Ilipofika saa 1 nikasema hapana, huyu ni uchungu wenyewe sasa. Na kama vile unaenda kukolezea. Kamwambia mume wangu kwamba nasikia kama mimi ninaumwa. Sema tuanze tukaelekea hospitali. Basi nikawa nimemtafuta mama msindikizaji, tuanza kwenda naye. Yupo wifi yangu ndio tulienda naye hospitali ya wilaya. Pale hospitali ya wilaya Kibondo. Basi tukamtafuta na bodaboda tusaidie kubeba mizigo. Wakati tunaenda tumefika njiani, ile bodaboda alikuwa amenibeba ni mume wangu, tuliweza kudondoka, lakini mimi nikamshangaa Mungu, sikuweza kudondoka. Nilishtuka tu nimesimama. Hata wale tuliokuwa nao walishangaa kabisa, lakini mwenzangu yeye alianguka mpaka chini. Basi tukasema Mungu yupo atatusaidia. Tulichokifanya pale niweza kubadilishiwa. Yule bodaboda kwa mbeba yule msindikizaji aliweza kunibeba mimi, na yule msindikizaji akabebwa na mume wangu. Basi wakati tunaenda tena njiani, tunakaribia kufika hospitali, alitokea bodaboda mmoja akataka kutusambua na pikipiki yake. Lakini ashukuriwe Mungu, yule bodaboda alikuwa amenibeba tena, akajikaza, akawa ameshika sana ile pikipiki ilikuwa imenibeba. Nikasikia roho inaniambia roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Nikasema ni kweli, maana naona vigezo kweli ni vingi vya umauti. Basi tukafika sehemu ya mapokezi, kwa tumepokelewa pale. Walivyotupokea, nikawa nimepelekwa kule wodi ya wazazi. Nimeingia kule leba, nikapimwa. Nesi akaniambia huwezi kujifungua kawaida kwa sababu mtoto ametanguliza kitovu. Na pale pale nilianza kuona hofu, maana watoto wengine wote nimewazaa kwa njia ya kawaida. Lakini baadaye nikajitia moyo, nikasema Mungu wewe upo. Kakumbuka na zile bunduki nilizokuwa nataka kushutiwa, lakini Mungu alikuwa anaziepusha, nikajua hata hili leo Mungu atakuja kunisaidia. Basi niliweza kusaini pale operation. Nikawa tena nimesaini na kufunga uzazi. Mimi nilienda natembea kwa miguu yangu miwili. Sikuenda kwenye matoroli kama wengine, maana mimi nguvu zangu nilikuwa nazo za kutembea. Nilikuwa tu naumwa na uchungu. Tulitembea pamoja na nesi mpaka kule upasuaji. Kitu kingine nilichoambiwa kwamba ukisikia uchungu usisukume, kwa sababu kitovu kinajiandaa kutoka. Na kile kitovu kikipata baridi huwezi kupata mtoto. Kwa hiyo niliweza kweli kujikaza, lakini kwa maumivu makali. Wakina mama wanaelewa, kwa mfano unapofikia ule wakati wa kusukuma, yani uchungu ule wa kusukuma afu naambiwa ujikaze, kwa kweli nilipata maumivu makali sana. Nilikuwa nasema hivi, nasikia kama vile roho yangu inaondoka, nasema hivi haya mateso ni ya nini? Basi nijikaza ili niweze kumuokoa mtoto. Yanakuja kweli yananiumiza, lakini ni kama vile nataka kusukuma, lakini najikaza. Baadaye walivyoniandaa, nikawa nimepandishwa kitandani, operation ikaanza. Walipoanza kunifanyia operation, kama tunavyojua sasa hivi operation ya sasa hivi wanafanya operation wakiwa wanakuongelesha. Kweli pale alikuwepo mtu wa kuniongelesha, ananiambia kwa nini nimeamua kufunga. Nikamwambia naona hata watoto wananitosha. Kaniuliza kwamba una watoto wangapi? Nikawa namwambia tu niko vizuri, wala sikuwa na pressure yoyote kwamba ile hali inaweza kanitokea. Basi muda kidogo tu nilianza kusikia kama vile yani mwili wote wangu unaisha, kama vile naishiwa nguvu. Kabla hata sijaongea chochote, daktari akaniambia, Jesca, unatutegea. Nikamwambia daktari, hapana, nasikia nguvu zinaisha.
Nikaanza kusikia ulimi wangu ni mzito, nikasikia miguu imekuwa kama vile minene, yani napanda kwa juu. Nasikia miguu imeishiwa kabisa, sina nguvu ya kuweza kwamba nijitahidi kwamba niachame. Wananiambia hebu achama, hapana, nguvu sina. Wapendwa, unaachama wakati pumzi imo, lakini pumzi ikitoka huwezi kuachama. Kwa kweli nilichokishuhudia, walitoa yule mtoto, wakawa wananieleza. Wakati wananieleza nilikuwa nimeshaona macho yangu yameshapigwa kabisa upofu, nilikuwa sioni vizuri. Wananiambia umejifunga mtoto wako wa kike wa kilo 2, lakini ile hamu kwamba nisikilize sikuwa nayo, lakini nilikuwa nawasikiliza tu kwa mbali. Namuona daktari ananisogea ananiambia umejifunga mtoto wako. Kumbe na yule mtoto mwenyewe alikuwa na udhaifu sana sana. Wakati ametoka mimi sikusikia sauti kwamba mtoto yule alilia, kwa sababu na yeye walisema kwamba nani, yani pumzi yake ile ilikuwa iko chini sana. Waliweza kuambia kwamba wamkimbize kule odini ili aweze kuongezewa oksijeni. Basi kale katoto walikapeleka. Wakati huo nilikuwa bado niko bado na ufahamu tu, naelewa kinachoendelea pale. Baadaye madaktari walivyoona kwamba yani kabisa nimelegea, yani nguvu sina, yani kama vile naishia kabisa chini. Waliweza nicho nakumbuka kabisa niliona wananiwekea mashine ya kupumulia. Wakati ndio wameweka tu, kwa kweli sikuwa tena na ufahamu kwamba niko wapi. Ufahamu wangu ulichukuliwa. Ulivyochukuliwa, nikajikuta niko sehemu, niko naenda, ninaona kama vile majeshi yamevaa kama yale manguo mnavyoona, kama ule mfano unaotoka kwa Goliati. Naona majeshi yamejipanga humo njiani. Ni kama vile yanafurahia kunipokea mimi. Sasa wakati ninaenda, nikawa naona, nikawa nashangaa vile vitu ni vitu gani. Baadaye nafsi sasa ikaanza kuhoji, ikaanza kuuliza. Walisema kuna mbingu, walisema kuna mbingu, mbingu iko wapi? Inaimba, wapendwa, ni hatari. Yaani nafsi inaongea, inauliza, moyo unauliza ni wapi nikatue, ni wapi? Nafsi yangu iliimba sana usiku huo. Na muda huo wananifanyia operation ilikuwa ni saa 2 za jioni. Yaani nafsi inauliza, nafsi inahoji. Nafsi inahoji sana kwamba walisema kuna mbingu, walisema kuna mbingu. Wakati nauliza, nafsi inauliza, ndio ikaingizwa wazo kwamba mama, huwezi kuingia mbinguni kwa sababu moja. Cha kwanza nilichoambiwa pale ilikuwa ni kutoa elewana na jirani yangu kwamba pale nilijipigania. Ina maana yule jirani tulikuwa na mgogoro wa maji machafu. Mimi niko chini, yeye yuko juu, anatirisha maji machafu. Nimeufikia uongozi wa serikali lakini hakuweza kunipa msaada wote. Walikuwa wakimwambia kwamba mama, chimba shimo, haya maji ni hatari, lakini hakuweza yule mama kusema kwamba labda anihurumie kwamba kweli haya maji huyu mwenzangu ana watoto wadogo. Alikuwa tu anaachia yale maji. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja tu kaniambia kwamba yeye ni kisiki, hatumuwezi. Ndipo hapo nilipoanza kuharibu sasa, nikaanza kumjibu. Kwa hiyo Mungu pale aliniambia kwamba nisingejibu, ningemwacha kapigana naye, na maana kisasi ni cha Mungu mwenyewe, lakini mimi nilichukulia hasira ya mwanadamu nikamjibu. Ile kujibu tu ndio ilikuwa ni kosa mimi kutoa ingia mbinguni, kwamba nilijipigania. Wapendwa, hata kama ukiona kwamba una shida gani, usije ukajipigania, mwachie Mungu tu, atakutetea. Kwa hiyo wakati ule mimi nilidhani kwamba niko labda niko napambana, kumbe anaweza kutupambania ni Mungu. Basi niliendelea hivyo sasa, nikaendelea kwenda kama vile naona niko nashuka kwenda chini. Ninashuka, ninashuka na kama vile naporomoka, naenda chini, naenda chini, naenda chini. Nikafikia sehemu moja nikaanza kusikia maumivu makali. Nilisikia maumivu kama vile mwili wangu unachomwa moto kabisa, nasikia naungua. Kuanzia kichwani naungua, kichwa kinawaka moto kama vile mtu nimemwagiwa maji ya moto, nimemwagiwa maji ya moto. Nafsi inauliza tena, kwa nini niko hapa? Kwa nini kichwa kinaungua? Huku nilikuwa nafanya hivi, nasali, nafanya hivi. Yaani nafsi inajieleza kweli, nauliza kwa nini haya mambo yanitokea na mimi nilikuwa hivi. Hapo tena likaja sema, kumbuka wakati unakaribia kwenda kujifungua ulipaka piko. Nikakumbuka kweli niweza kupaka piko, na nakumbuka wakati huo nilikuwa na ushindani mkubwa ndani ya moyo wangu kwamba zile nywele nisuke au nisisuke, lakini roho moja ilikuwa inaniambia kwamba Acha kusuka. Lakini nyingine tena ikawa inanizidia kwamba toa nywele halafu weke piko. Kwa hiyo pale nikawa na ushindani mkubwa sana, nasema sijui nikasuke, sijui nikafanyeje. Kwa hiyo basi uamuzi moja kwa moja nikawa mimi kwa mawazo ya kibinadamu nikawa nimeamua kutoa zile nywele nikapaka hiyo piko.
Piko maana yake ni ndio ile dawa ya nywele ya kufanya nywele kuwa nyeusi, si ndio?
Ndio ile piko ni dawa inayobadilisha nywele zinakuwa nyeusi, zinaonyesha kuwa zina mng'ao. Mimi kwa kweli nilikuwa sijawahi kupaka piko.
Kwa maana nyingine wengine wanaita hair dye kwa wale ambao watashindwa kuelewa vizuri.
Ndio.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijawahi kuiweka hata siku moja, lakini wakati naona nywele zina vumbi kama zinaanza zikaonyesha kwamba niko naenda kule odini kujifungua, nikaonekana kama vile sijui sifai, na mimi niko mjini, kabidi tu niamue tu maamuzi ya kwangu. Yale yalikuwa ni maamuzi ya kwangu. Kumbe Mungu yeye alikuwa ananipanga ili aniandae kwa kifo changu, lakini mimi kwa sababu ya moyo mgumu sikuweza kuelewa ni kitu gani Mungu ananiambia, kwa sababu ile sauti ya kuniambia kwamba niache ilikuwa kubwa sana, lakini mimi nilitumia mawazo yangu. Basi nikawa nimeambia kwamba mama, huwezi kuingia kwa sababu
Na alikuwa anakwambia hapo ni nani?
yani kama vile wazo tu linaingizwa kichwani. Yule mtu alikuwa anasema, mimi kwa kweli nilikuwa simuoni yale mazingira, lakini nilikuwa nasikia kama yani ni wazo tu ananiingizia kwenye kichwa changu, wakati nafsi yangu inadai kwamba kwa nini niko hapa? Kwa nini haya maumivu nayapata? Kwa nini napata haya maumivu? Yani linakuja tu nasikia naambia kwamba maumivu nayapata haya kwa sababu nimepaka piko kichwani. Na kweli nikakumbuka. Kumbe nikajua kabisa Mungu hatamuonea mtu kumhukumu. Yaani Mungu atahukumu kwa haki. Na hayo yote nilikuwa nikiambia kweli yalifanyika kwenye maisha yangu, yalifanyika. Na siku hiyo kabisa nakumbuka nilimtuma binti yangu nenda kanunulie piko, na alivyoileta tukaichanganya kanipaka yeye mwenyewe huyo mtoto. Kwa hiyo kabisa nikakumbuka. Na wakati ule unapoambiwa kwamba kitu fulani ulifanya huwezi kubisha kwa sababu nafsi inakubali, ni kweli nilipaka ile piko. Kwa hiyo ikawa ndio kichwa kinawaka moto. Yaani kichwa kinawaka moto kama vile nimechukuliwa kuweka kwenye pipa lile la maji linalochemka, la maji yale kama sema yale maji ya ugali, kichwa kiliwaka moto sana. Halafu nikakuta kama vile niko sehemu ambayo nilikuwa kama vile nimekunjwa kunjwa, nimekunjwa kunjwa. Kweli acha waseme kwamba labda huyu na mama huyu mama ni mchawi, ni kweli, kwa sababu yupo Yesu anayeweza kuokoa. Nakumbuka Biblia yangu inaniambia katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 inasema kwamba Mungu anaweza kushusha kuzimu na akatoa tena kuzimu akainua juu. Kwa hiyo Mungu alinipigania sehemu hiyo ngumu. Sikujua kama ningeweza kutoka yale mazingira, maana ilikuwa ni mazingira magumu ambayo mpaka sasa hivi nikikumbuka huwa nalia, natoa machozi, kwa nini Mungu alinipendelea? Sehemu ile ilikuwa ni ngumu sana, nisingeweza kutoka mimi kwa nguvu zangu. Mungu alinipendelea sana. Huwa najiwaza mpaka sasa hivi ningekuwa bado ile hali ninayokula nilipokuwa, sijui ningekuwaje. Lakini wapo watu ambao ni wabishi, hawezi kuelewa ninachokiongea. Mimi nilikuwa siwezi kupoteza muda wangu kuja mahali hapa kwamba niyaseme haya, kwa sababu tu niliambiwa kwamba niwaambie ndugu zangu kwamba jehanamu ipo na mbingu ipo, na ndio maana leo niko hapa ili niyashuhudie matendo makuu. Na hiyo ilikuwa ni saa 2 za jioni wakati nafanyia hiyo operation. Mume wangu na msindikizaji wako nje, hawajui kinachoendelea. Kuanzia hiyo saa 2 kaenda mpaka saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, mimi bado niko naungulia tu huko, napata maumivu makubwa, nateseka, sijui ni kitu gani kilinitoa kule. Huwa najaribu kujiuliza, nikasema Mungu tu alinipendelea, sio kwa nguvu zangu, na wala sikuwa nimetenda mambo mazuri ambayo ingenifanya kwamba mimi niweze kutolewa ile sehemu. Ni Mungu tu alikumbuka agano alikuwa ameshaniita kwamba nimtumikie kwa kweli. Basi ikawa ni saa 9, bado maumivu ni yale yale, sijatolewa kule, fahamu haupo. Madokta wanajiuliza huyu mama alikuja anatembea itakuwaje? Basi ilipofika saa 11 niliweza kurudisha ufahamu wangu. Labda nimpe matumaini tu ile mtu alisema kwamba labda mimi nasumbuliwa na zile dawa nilizokuwa nimechomwa. Wakati mimi narudishiwa ufahamu, sikuweza kupiga kelele, ufahamu wangu wote ulirudi kama ulivyokuwa. Sikupiga kelele, nilikuwa niko kimya. Wakati madokta wanaona ufahamu wangu umerudi, nimefumbua macho, Walimta yule mama msindikizaji aje adhibitishe kweli mama huyu amerudi, maana hata wenyewe wameshaona kwamba huyu mama tayari tena hatuko naye duniani. Basi yule mama alikuja akaniita wifi, nikaitika. Akaniuliza mimi ni nani? Nikasema wewe ni wifi. Nikamwambia kwamba nimekuja kujifungua. Akasema ni kweli. Wale madaktari walivyosikia hivyo kajua sawa kweli huyu mama amerudisha ufahamu. Kwa hiyo
Ilikuwa wakati gani, muda gani
wakati narudishwa ufahamu ilikuwa ni saa 11 alfajiri,
tangu saa 2?
tangu saa 2 usiku. Kwa hiyo sijui kama ingeweza yale masaa yalikuwa yamebaki kama labda ile saa 12, mara kule kwetu saa 1 ikifika maiti huwa zinatolewa wodini zinapelekwa kule mochwari. Kwa ndio maana nasema haya kwa uchungu mkubwa kwa wale wanaoleta kebehi au kejeli au kama vile yani labda kama mimi nimekosa kazi, mimi sijakosa kazi ya kufanya. Na kama ningekosa kazi nisingekuja hata hapa, ningefanya kazi nyingine kwa kweli. Lakini Mungu alinipendelea. Wakati ule nilikuwa nashangaa kitu gani kimenitoa kule. Niliona kabisa, na hapo nilikuwa nimeshakula damu za kutosha. Nimepigwa dibu za kutosha. Na wakati huo huo, wakati nafanya operation kizazi changu kilipasuka. Nikaanza tena kufanya operation ya kuondolewa kizazi. Kikatolewa. Kwa hiyo pambano langu lilikuwa ni kubwa wapendwa. Sio kwa nguvu zangu mimi kuwepo mahali hapa, ningekuwa wameshanisahau. Nimekuja na mtoto, kuna wengine wanauliza maswali kwamba mtoto mbona hatumuoni, yuko wapi? Mtoto wangu ndio yule pale wa kike, anaitwa Yumwema. Nimeleta wale wakina Toma ili waamini kwamba mimi nilipona na mtoto wangu tuko hai, ili waweze kumuona.
Tutamuona baadaye.
Lakini haya ninayoshuhudia ni kweli kabisa yalinitokea. Mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hiki nijiweke kwenye mitandao kwamba ni ya uongo. Basi wakati huo niliweza kutolewa pale upasuaji, nikapelekwa wodini kama majira saa 12, maana kule walijiridhisha kwamba je, kweli huyu mama amerudisha ufahamu. Kule wodini nikapelekwa. Nakumbuka daktari alinifanyia operation ni mwanamke. Ile saa 1 alikuja kuniona, akaniambia, Jesca, katika siku ambazo umeniwazisha, yani leo sikuwa na amani usiku wote. Akasema waambie ndugu zako watoe sadaka. Akasema waambie ndugu zako watoe sadaka kabisa kabisa. Mungu amekutendea miujiza, amekutendea jambo ambalo sio la kawaida. Nikajua daktari alichokuwa anamaanisha, alitaka ushuhuda nimshuhudie kilichonitokea. Lakini wakati ule ni kama nilikuwa sina hata nguvu ya kuweza kutamka neno lolote. Mimi tu nitabasamu. Basi asubuhi ilipofika saa 1 ile waliweza kuniletea yule mtoto, nikaanza kumnyonyesha. Basi hiyo ilikuwa ni tarehe 30 2020. Ikapita mwezi wa 12 2020 tarehe 30.
Mwezi wa ngapi?
Ikapita tarehe 31 tarehe 1 2021 ambao ni mwaka wa juzi. Tayari mshono wangu tena ukaachia, ukawa unatoa damu. Ulivyokuwa ukitoa damu mara ya kwanza, nilianza kumwambia nesi, ninaona damu kwenye gauni, akanibadilishia ile bandage. Tukafikiri kwamba labda lile bandage kwa sababu ya ile siku ya kwanza nilipofanya operation labda limejaa. Akalibadilisha lile bandage akaniwekea lingine. Muda kama dakika 2 tu zimepita tena, lile alilobadilisha mara ya kwanza likaroa tena. Nikarudi akasema hapana, hii sasa itakuwa kuna shida kwenye mshono. Basi akawa ameongea na madokta. Akawa tena ameniandaa kwamba twende kule upasuaji. Tena kule upasuaji mimi nienda natembea. Nienda natembea, sikuchukua kwenye kitoroli hapana. Nienda natembea kwa miguu yangu miwili. Basi tukaenda kule. Wakaniangalia ule mshono, wakasema sasa Jesca, inabidi mshono ufumuliwe tena, kwa sababu lile tundu lilikuwa linatokea kwa chini. Lilikuwa linatokea kwa chini, kwa hiyo mshono ule unatakiwa ufumuliwe. Kwa kweli mimi pale sikukubaliana nao, nisema hapana dokta. Nikakumbuka kule ile sehemu nilipokuwa, ile juzi nilipokuwa. Nikasema kama kweli nitaingia ile sehemu tena ngumu vile, nani atakayenitoa kule? Ile sehemu ni mbaya sana wapendwa. Nikasema hapana dokta, fanya njia nyingine mimi uweze kunisaidia damu zisitoke. Akasema hakuna njia nyingine, ni kukufumua huo mshono tu ili tuanze upya. Kwa kweli niliumia sana, niliogopa.
Nikasema sasa nikirudishwa tena ile sehemu nilipokuwa, mbona ni mbaya mno. Ile yenye maumivu makali, kichwa changu kilikuwa kinawaka moto, itakuwaje? Wakati nafikiria hivyo, nikasikia sauti inaniambia, saini ufanye operation. Yule aliyekuokoa juzi ndio atakayekuokoa na leo. Nikasikia kutiwa moyo. Nikasaini. Nilivyo saini, hiyo ilikuwa ni saa 11, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa wale wanaofuatilia kalenda, ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 1 2021. Nikasaini operation ya pili. Kumbuka tena huku nimeshatolewa na kizazi. Kwa hiyo vita yangu ilikuwa ni kubwa sana. Basi niweza kusaini, nikapandishwa kitandani tena. Wakaniambia hawezi tena kuniwekea ganzi, maana ile ganzi ni ya muda mfupi, hawezi tena kuweka nyingine, inaweza kaniletea shida. Wakasema atanichoma sindano ya usingizi. Wakanichoma sindano ya usingizi. Wakati wanafumua ule mshono, nilisikia kama vile tuwe tuwembe tunapita kwenye moyo wangu. Pale nilivyosema nikasema, Yesu, utarudi lini? Tayari hapo hapo tena ufahamu wangu ukachukuliwa. Hiyo mara ya pili niliona kama vile nilikuwa napanda ngazi. Nilikuwa napanda ngazi. Napanda ngazi sivyo kwa kawaida. Napanda ngazi, napanda ngazi, napanda, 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 napanda. Ndipo nilipofika sehemu moja nikawaona watu wawili wamesimama. Wale watu ukiangalia ni kama vile walikuwa kama vile kwenye kama kivuli fulani hivi. Lakini nilikuwa nasikia sauti inatoka. Inaniita Jesca kwa majina yangu mawili, jina langu la utoto. Hasa mimi nikajua kwamba tuko Kibondo, wilaya ya Kibondo, lakini mimi sio mzaliwa wa pale Kibondo. Tuko kwa ajili ya kikazi. Basi mimi nikashtuka, na maana ufahamu na kuwemo kabisa unajielewa. Nikasema mbona hawa watu wananiita kwa majina yangu mawili na mimi sio mzaliwa hapa Kibondo, ili jina langu la utoto wamelijuaje? Wale watu walitabasamu tabasamu kubwa. Yaani kama vile wananishangaa mimi, na mimi tena najishangaa kwa nini nimesema hivyo. Niliingiziwa wazo kwamba hamkusoma kwamba hata idadi ya nywele zenu tunazo. Na hicho kifungu kinapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 kama mstari ule wa 30 kama sijakosea.
Walikuwa ni watu wangapi?
Niliona walikuwa ni watu wawili kwa wamesimama. Na pale mbele yao pale niliona palikuwa na meza. Ile meza ile pale ilikuwa kama vile kuna vitabu viwili. Kimoja kiko hapa, kingine kiko hivi, na wamesimama ile meza.
Walikuwa wanaonekanaje hawa watu?
Nilikuwa ninaona kwa sura kama vile ya kivuli fulani.
Walikuwa hawaonekani vizuri kwa hiyo.
Lakini sauti ile kabisa na yenyewe naisikia ilikuwa inaniita yale majina. Basi wakati tena nimesimama hapo, niliweza kuona kundi kubwa liko linalia. Maana ile siku ile tarehe 1 ilikuwa ni Jumapili ya mapumziko ambapo watu wengi wanaweza kuja kuona wagonjwa, na ilikuwa ni muda wa kuona wagonjwa ile saa 11 jioni. Niliona kundi kubwa wako wanalia, na kweli nakumbuka wakati ninatoka, ndugu zangu nilikutana nao pale mlangoni, wanakuja kuniona. Mimi naingia kule upasuaji, wenyewe wanateremka kule odini. Basi naonyeshwa lile kundi, watu wanalia, watu wanalia. Sasa nikauliza, na maana sasa hapo ni nafsi inakuwa inauliza, maana mwili wenyewe kule ulikuwa unauona madokta umebaki kule. Nafsi yangu tena ikauliza, mbona wale watu wanalia? Wale watu wakanijibu kwamba wanakulilia wewe. Nikasema kwani mimi nimekuwaje? Wakaniambia hauko duniani. Nikasema mbona mimi niko hapa kabisa, na maana hawanioni. Yaani nikawashangaa wale watu wanavyolia, mimi nikaona kama mimi ni mzima. Yaani nikang'ang'ana sana, nikasema mimi ni mzima wala sijafa. Wakaniambia wewe hauko duniani, Jesca. Kaniita tena kaniambia hauko duniani, kule umeshatoka. Wakati sasa nafsi nakataa kwamba mimi sijafa. Ndipo nilipoona kabisa, nikaanza kuona mimi kama vile ni mwili uko kule na mimi tena niko hapa, nikawa nashangaa. Nikasema sasa mbona ni kule kuna mwili, alafu ule mwili sio kama ni mzuri. Nikaona kabisa kama ni vitu viwili tofauti. Kumbe roho na mwili vinapotengana, yani tena mwili wenyewe hauna shida yoyote. Mwili nilipoona pale palipokuwa umelala ulikuwa hauhangaiki kama roho ilivyokuwa inahangaika. Roho ndio inayotafuta sehemu ya kutua. Basi wakati tena nikaingiziwa wazo, nilipoingiziwa hilo wazo kwamba siko duniani, niko pale. Nafsi yangu kama imekubali ni kweli. Kweli siko duniani, niko sehemu nyingine. Maana ni kama vile wazo linaingizwa kichwani na unakubali kabisa kwamba ni kweli kule sipo. Nikaenda kuona sasa ndugu zangu wa damu wanalia. Wanasema kwa nini hiki kitu kinatokea? Kwa nini hiki kitu kimetokea? Ni kwa nini?
Ni kwa nini? Ni kwa nini huyu mtu ameondoka, ndugu yetu? Bado tunampenda. Ni kwa nini ameenda? Wakawa kama vile lile tendo la kuondoka mimi duniani wakalipinga. Basi hapo hapo ile sehemu tuliweza kutoka. Kwanza kabla hatujatoka pale, ni kama yule mtu mmoja alitaka kufungua kitabu kimoja, lakini kamaona huyu mwingine alikuwa mkono wa kulia, akamkataza kwamba asifungue kile kitabu. Sasa sikujua kwamba kile kitabu kwa nini anataka kukifungua. Sijui walichokuwa wanamaanisha. Basi tuliendelea kusonga mbele, kupanda ile ngazi naenda juu. Wakati nakaribia kama ngazi ya mwisho, nikaanza kuona mwanga mkali kule mbele yangu. Ulikuwa mwanga mkali sana. Basi wakati nakaribia ile ngazi ya mwisho, kama tunavyopanda ngazi, yule mtu mmoja aliyekuwa mkono wa kulia alisimama mbele yangu. Akaniambia, Jesca, tunataka tukutume kwa ndugu zako. Basi wakaniambia kwamba nenda ukawaambie ndugu zako kwamba mbingu ipo. Na mbingu hii kule unapopaona kule ule mwanga ni mbingu ya watakatifu waliotubu dhambi na kuziacha. Basi wakati mimi wananieleza hivyo, nikasema hapana, mimi kule siwezi kuambia, wale watu ni wagumu sana. Wale watu wana mizaha, hawatanisikia. Wakaniambia hivi, kama hawatasikia ile sehemu ya kwanza uliopelekwa, ile ambayo nilikuwa nasikia sana maumivu mimi, na hata wao inawahusu. Wewe nenda ukaseme, wakisikia wasisikie, wewe nenda ukaseme. Nikabishana nao sana, ile sehemu tulisimama sana. Kasema hapana, mimi siwezi kwenda. Wakati tunabishana nao, walileta kitu fulani cheupe.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111881927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.